Aisha, tunasubiri jibu kutoka kwako.
Shangazi, haya mambo yashaanza kuwa mengi. Naona tugawane kazi, kila mmoja akae kwenye kitengo chake ili kila kitu kiende sawa. Wewe kuanzia sasa hivi utakaa ndani kuhakikisha kila kinachoendelea ndani unatupa taarifa. Usitoke. Sawa? Oya. Wewe si umeamua kuja msibani? Hakikisha unaungana na sisi wanaume wenzako kufanya shughuli zote za hapa msibani. Sawa?
Hey, yani imeisha ni kuhusu kazi. Hey, bwana mimi nafanya kazi. Ish.
Sasa shangazi, kichwa changu kishaanza kuvurugwa na inahitajika tuwe serious sana kwenye hili jambo.
Sawa, haina shida mwanangu.
Atakayeenda tofauti ataniona mimi mbaya.
Nini kinachokutisha wewe? Nini unapiga kelele wewe? Kinakuogopesha nini humu ndani mpaka ukapiga kelele wewe? Mjinga mkubwa wewe. Basi shangazi.
Ina maana mke wangu ndo kakataa kunisamehe kweli? Mbona haya ni makosa madogo tu. Nimeenda kwao, nimejibebisha we ili aweze kunisamehe, lakini hataki kunisamehe. Ah, Mungu wangu, mbona ili kosa ni kosa dogo sana, lakini ananiona kama mjinga na mpumbavu. Nimekosea kidogo tu. Ah, ila yote mema tu. Acha niendelee na maisha mengine. Kama ni riziki yangu kwake itakuja tu, ila hili linanitafuna na linaniumiza sana. Ah, so mbaya. Wacha tu nirudi msibani. Siwezi kumpoteza mke wangu hivi hivi tu kimasiara masiara. Oh, sawa.
Bwana nani my dear, vipi? Mbona ufiki? Fanya haraka sasa, so fanya haraka. Ndio, fanya haraka sasa. Eish. Usiniterebo. Umetokea wapi?
Unaogopa nini? Unaogopa nini? Wewe silijali wewe. Eh? Si unajua kuchenyeta wewe? Watu chochoroni. Sasa nimekuja unichenyete mimi chochoroni. Unaniogopa nini? Eh? Mimi ndio unipigia simu nataka unichenyete wewe leo. Nashangaa kitu gani?
Ha?
Eh. Nichenyete mimi sasa. Wakuchenyeta watu wenzako kwenye uchochoro. Wako kwenye msiba, unamuita mchenyete kwenye choo eh? Sasa subiri ngoja niakalie makangandio yako hayo.
Unaminya, unaniumiza. Kazi!
Kuwasha
Unaminya,
peleka chooni.
Oya. Hivi upo sawa kweli? Hebu sikiliza kwanza. Hivi wewe kidogo una akili? Ya, unajua tupo msibani unapiga makelele hapa. Ah, kinachokuumiza nini? Oye, hivi una akili kweli? Hivi jamaa kachanganyikiwa nini? Tukio la kwanza pale anapiga simu anamwambia mkewe aje kula kwenye msiba. Itakuwa jamaa hayupo sawa.
Wewe nini?
Shangazi, shangazi, mimi siwezi. Shangazi ndani. Mimi ndani sipawezi shangazi.
Utakaa ndani kuna nini wewe?
Sasa ukaa ndani.
Jamani. Hebu niambie kwanza umeona nini huko ndani?
Mimi siwezi kukaa ndani shangazi.
Kwa hiyo ulichokiona kitu gani mwanangu?
Shangazi. Mimi kazi imenishinda, sitaki tena.
Makubwa. Hii nyumba ina mauzauza. Eh? Kila muda unavyokwenda mambo yanazidi kuzuka, mambo ya ajabu ajabu ya kutisha. Nini hiki jamani?
Mimi sipawezi kabisa huko ndani shangazi, mimi sipawezi.
Mimi nachoka jamani. Hata mwenyewe nachoka juu shangazi.
Mama, hii tabia itakuwa mwisho wake ni lini? Unaniua mimi na bado haitoshi, unaua na kijana watu wasiokuwa na hatia. Mama, kumbuka kuna kesho. Kuwa na roho ya huruma mama yangu. Unaua watu, unapata faida gani? Sasa umeniua mimi na watu wengine je? Mama, mama.
Nafikiri umefika sasa. Acha mimi nikaendelee na mambo mengine.
Sawa. Kwa hiyo nyewe mmeona tabu kunishirikisha, mkaamua mfanye mambo yenu kivyenu.
Lakini kumbuka sisi ni washirika.
Washirika?
Mwanangu, hebu niambie. Najua pale umeogopa kwa sababu ya watu wengi. Umeshindwa kusema ulichokiona ndani. Hebu niambie, ndani umekiona nini wewe?
Yaani shangazi, nilichokiona huko ndani, wewe acha kabisa. He, shangazi, msiba huu na mambo. Nimeona yani mchai kabisa anatokea na ananitisha kabisa hivi. Nikaona labda wenge. Natamaki huku na huku namuona Melisa kabisa.
Marehemu.
Marehemu ndio.
Melisa umemwona yuko hai?
Shangazi, umsiba. Ha.
Katolewa msukule. Kabisa. Melisa katolewa msukule. Haiwezekani mtu amekufa tunalia tumemwona kabisa mtu kanyoka leo tu anakuja anakuchekea. Katoka wapi? Katolewa msukule. Ha! Jamani, wifi yangu ana mambo mabaya huyu jamani. Lakini ngoja tutaona mwisho wake.
Naomba uniambie, ule mchanga wenye wangu uliupeleka wapi?
Wewe kijana, naona unazidi kunichokonoa. Kwenye msiba umenichokonoa na njiani unataka unichokonoe. Naona nataka unipime akili yangu wewe.
Oya, nimekuuliza kistaarabu. Ule mchanga ulichukua na kupeleka wapi?
Kijana, naomba uniachie.
Blaza, unajua mimi sichekeshi. Nitakuharibu.
Tafadhali naomba uniachie.
Ule mchanga ulikupeleka wapi kwa mara ya mwisho na kuuliza?